Karibu kwenye darasa la leo. Naitwa Johanessjohn na leo tunaenda kuangalia namna kuu mbili za kueleza hisia zako kwa mtu unayempenda. Kumbuka, hisia ni kitu ambacho ukikitunza ndani ya moyo, usizipeleke juu ya yule mtu ambaye umempenda, umemkubali, zitakuumiza na utabaki unateseka. Sasa it's better badala ya kuanza kuteseka, kuumia, oh, ningemwambia huyu bana nampenda lakini naogopa. Sasa kamwambie, usibaki na mawazo, usibaki na dukuduku ndani ya moyo, usizidi kujitesa. Kumbuka hisia ni mbaya, hususan ukizitunza na wakati kuna mtu ambaye ungempa zile hisia. Sasa kama kuna mtu umempenda, ni mwanamke umempenda, ni mwanaume umempenda, usitunze zile hisia ndani ya moyo wako, zitakuumiza. Zipeleke kwa huyo mhusika. Sasa nataka nikupe mbinu kuu mbili ambazo zitakusaidia uweze kupeleka hisia zako, na nakupa uhakika hatochomoa ukienda kwa utaratibu huu. Hatua ya kwanza kabisa ni kumuonesha hisia zako yule mtu ambaye unamhitaji kimahusiano. Utamuoneshaje hisia zako? Kwanza kabisa mwambie nakupenda. It takes confidence. Usiogope, kwa sababu ukiogopa usimwambie, utakayeumia ni wewe, sio yeye. Lakini pia mwambie umuhimu wake kwako. Mzungu, mwambie mimi nakupenda kwa sababu 1, 2, 3. Lakini pia kuwa tayari kuumia kwa ajili yake. Anapopitia changamoto uwe tayari. Kwa hiyo lazima ujiandae kwamba kama ni wakati wa furaha basi furahi naye, na kama wakati wa maumivu basi uwe tayari kuumia naye. Lakini pia muombe ushauri, sio tu serious, hata wa kawaida tu. Inawezekana unaweza muombe hivi, tukiweza kupika hivi au tukiweza kitu kidogo tu kwa mwanamke au kwa mwanaume, ukimuomba ushauri, yani kinampa ile credibility na ajione wa thamani sana. Lakini jenga hisia zenu pamoja. Kivipi? Kwamba muombe akwambie hisia zake na wewe mwambie hisia zako. Hii itakuwa ni nzuri sana. Lakini semezaneni siri zenu. Hii itatengeneza uweze kumwambia na kumteka mtu kihisia. Kivipi? Ukishamwambia secret na yeye akakwambia siri zake, ina maana mna create ile bond. Mtu unapompa siri zako au akakupa siri zake, mnatengeneza ile uhusiano wa hali ya juu ambao sio ngumu kutengana. Lakini pia mtie moyo mpenzi wako inapotokea akapitia changamoto, lakini siku zote kuwa mwaminifu, mheshimu na mwamini. Hii ndo misingi pekee itamfanya azidi kukuamini na kukupenda. Lakini mwandikie kabarua. Kuna vibarua vile vya kishule shule, labda nakupenda sana fulani bini fulani, kabla ya salamu ningependa kukuambia mimi nakupenda, sijui dhumuni la barua hii ni kutaka kukuambia mimi hisia zangu zote zimelewa kwa ajili yako. Yani unahisi ni kitu cha ajabu, lakini ukiwa unamwandikia ile old school letters ita make sense kwa huyo mpenzi wako, hata kama umeshafikia level fulani ya umri mkubwa, ukiandika hii ita create ile best memories for her au for him na itengeneze mazingira mazuri. Lakini pia lazima umsikilize. Usiwe ni mtu ambaye unataka kuongea tu wewe, lakini mpe huduma, mletee chakula, mpe juice, mhudumie anahitaji kitu, mtoka shiriki, mpatie. Itatengeneza upendo wa dhati. Mpe huduma. Ukishamaliza pia lazima kuwa mwenye kujali kwake. Anapohitaji kitu, mjali, onyesha kujali kwake, msikilize, mpe nafasi, mjali. Lakini pia hapo lazima tenga muda, mkale bata, sio kila siku makazi sijui nini. Hamna, kula bata ni sehemu ya kuexpress zile hisia kwa mtu na akubali na aone ni kitu cha kizuri sana ambacho unakifanya. Lakini mguse mpenzi wako kihisia. Kuna namna fulani ukimgusa mpenzi wako basi ita create ile feeling ya kusema oh my God, this is the lovely touch ever, this is a lovely kiss ever, this is a lovely hug ever. Sasa mfanyie hivyo, mfanyie hugs, mbembeleze mpenzi wako pale anapokuwa ajisikii vizuri au yuko vizuri, lakini maneno ya mahaba mjifunze uyapate ya kumtoa hata nyoka pangoni. Lakini mfanyie massage mpenzi wako, ni mke wako, amini ni mpenzi wako wa kike au wa kiume, mfanyie massage. Hii itatengeneza ile bond na urafiki. Lakini hatua ya pili ambayo inabidi uifanye ni kumwambia hisia zako. Sasa hapa kwenye kumwambia hisia zako ufanyeje? Kwanza kabisa tengeneza ujasiri mkubwa. Kwa sababu kutoa hisia zako muda mwingine it needs the confidence.
Kuhisi hivi huyu atanikubali, nikimwambia nampenda kweli atakubali. Sasa tengeneza ujasiri, ona kwamba utapata tu. Halafu fanya ishara zako za mwili, kwa mfano kama kugusa, kusmaili, kucheka, kumgusa sehemu ambayo ni nani, sio sensitive sana, labda begani. Hii itatengeneza ile ukaribu. Lakini mwandikie barua ya kimahaba kama unaweza, lakini pia kwenye barua ile lazima iwe ni fupi na yenye kuvuta hisia na kueleza zile hisia zako wazi. Lakini pia mwambie hisia zako moja kwa moja kama una uwezo, kwa kufesi, uwe na eye contact vizuri, lakini pia umpe muda. Kama ukishamwambia usimpelekeshe kwamba ni lazima kujibu siku hiyo hiyo, kwa sababu itatengeneza mazingira ambayo itaonekana wewe una force sana, basi asipokee zile hisia zako. Lakini mjibu vizuri kama ikitokea sasa akakataa kupokea zile hisia zako, kwa sababu itatengeneza wewe uwe ni mwanaume wenye heshima na wenda akufikirie kukupa nafasi ya pili kama asipokubali kwa siku hiyo. Lakini akikubali, basi muombe mtoke out au mkadeti, mwanzishe uchumba. Lakini akikataa, unaweza kutumia fursa kwa wakati mwingine kujaribu tena. Lakini ikishindikana, usiwe king'ang'anizi, angalia sehemu nyingine. Kuna wanawake wengi, kuna wanaume wengi wa kuweza kudeti nao ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani. Naitwa Johanessjohn. Kama umependa video hii, na kuomba subscribe, like, share na comment ili uwe wa kwanza kupata kila kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana kwa kuangalia.